Anashindwa kuvaa rinda huyu.
Ndio hivyo sasa, wasema hivyo.
Wanasemaje?
Kwanza mamangu, ay. Nikianza mchezo huu alikuwa we utavunjika, utarudi hapa bila mguu, utarudi hapa bila mkono. Lakini nilipoendelea akaona ninapenda na akabadilika roho. Roho yake ikakuwa mzuri, kaanza kuniambia umeenda training hujaenda, nenda zoezi nini.
Sasa huwa wakati mwingine unaenda naye ama vipi?
Siendi na yeye hata, naenda peke yangu, naenda peke yangu.
Angalau aone.
Ana wakati pia yeye wafanya kazi.
Naam.
Sasa nikitoka kazi na akitoka kazi, mmoja aende nyumbani mbele ya mwingine. Maana pia nyumbani kuna matayarisho ya jioni. Huu mchezo ni mzuri, dada zangu wameupenda vile mimi nimeupenda. Wakasema sasa Esther, mali unapenda pia sisi tutakusaidia, tutakusupport uendelee vivyo hivyo. Sasa hivyo ndo kuko sasa.
Andenga?
Naam.
Maanake kuna ile wazo kwamba kidogo ni mdahalo kule mitaani kwamba huu ni mchezo gani bana ambao wasichana wanajitosa, mchezo ambao maguvu maguvu wajua tena.
Ni kweli. Nafikiri pia katika ni ile dhana iko katika
Ni dhana potofu kwamba
ni dhana potovu, lakini unajua tizama pia itikadi zetu, tamaduni zetu sisi kama Waafrika.
Naam, naam, naam.
Kwa hivyo pengine wangekuwa kule Marekani, wangekuwa Uchina, ama pengine wangekuwa Uingereza, ingekuwa sawa, maanake kule ni pengine na tamaduni zao kidogo, wanawake wako wamefunguka kimawazo, wako huru huria.
Kidogo amefunguka kimawazo.
Lakini sasa hapa nchini Kenya nafikiri bado zile tamaduni bado kidogo zimetuathiri, hasa unapomwona mwanamke pengine anajihusisha. Kwa mfano wakati fulani nilikuwa nazungumza naye Zarika yule Fatuma, maanake yule anacheza ndondi, mwanandondi, yani itakuwa vigumu sana hata pengine uone tuseme ni kidosho siku ya Valentino, siku ya wapendanao, basi atajipata peke yake, maanake kidogo vijana wa kiume watasusia angalau kuzungumza naye, maanake kuna ile dhana kidogo tofauti.
Fatma Zarika, naam. Wanandondi yule.
Sijui kama wenzetu siku ya Valentino
Ni hivyo.
Mlivaa marinda ama ilikuwaje?
mlivaa marinda ama walikuwa peke yao ama pengine walikuwa na wenzao.
Mlikuwa nyumbani? Alikuwa ameenda gym bana.
Tulikuwa tuwanyanyua uzani.
Naam, karibu tena mpenzi mtazamaji. Kaunti ya Kajiado itakuwa mwenyeji wa mkondo wa kwanza wa mashindano ya magari ya Safari Rally tarehe 27 mwezi huu, huku mashabiki wa mashindano hayo ya magari wakitarajia ushindani mkali sana msimu huu. Bingwa wa taifa Jasprit Chate ni kati ya madereva ambao wamejisajili kushiriki makala ya mwaka huu ya mwaka 2016. Chate akiri kuwa ataendelea kutia bidii katika mashindano akinuia kutetea taji lake. Mashindano ya mwaka huu yameboreshwa na mashabiki wa magari wataweza kufuatilia kwa makini matokeo ya madereva kupitia simu ya rununu kufuatia kuanzishwa kwa kuzinduliwa kwa mpango huo mpya. Benki ya KCB itaendelea kudhamini mashindano hayo huku ikitangaza udhamini wa milioni 45 msimu huu. Wizara ya Michezo imedokeza kuwa itajihusisha na mashindano ya magari kama ilivyokuwa hapo zamani.
Usikione kanyaga breki rally car. Unakanyaga breki.
Usiwakae kama tap you just tap.
Tap you.
You tap.
Unakanyaga flat, just tap it.
You just tap it and it goes.
We might not probably have a lot of money, but governments have goodwill. We have the capacity to engage, to be able to lobby so that we are reinstated in the Safari Rally calendar.
Over the years, we have seen a developing interest and passion as rally fans follow through this great sport across the country.
I'm David Kioni, and I'm in the Group S category. I drive a Subaru Impreza, and I'm looking forward to this season with much anticipation.
Ni ushindi huo wa klabu ya Fenerbahce dhidi ya Lokomotiv Moscow. Bila shaka umemwona hapo Robin van Persie na nani, wachezaji wa zamani wa klabu ya Manchester United ambao waligura klabu hiyo na kuwaacha kocha Van Gaal Taban bin Hoi. Naam, kutakuwa na michuano miwili leo, maanake ni klabu bingwa bara Ulaya, KA Gent ile ya Ubelgiji kama sijakosea itachuana na VfL Wolfsburg ya Ujerumani, AS Roma vigogo hawa haswa miaka ya awali ligi ya Italia, Serie A ile itachuana na vigogo Real Madrid, vigogo wa Uhispania ambao katika michuano hii ya klabu bingwa barani Ulaya bila shaka wani moto wa kuotea mbali. Ni michuano ambayo itachezwa leo usiku. KA Gent itachuana na VfL Wolfsburg, huku AS Roma wakiwa kwao Kiamboni dhidi ya Real Madrid. Bila shaka macho yote yatakuwa kwa Real Madrid, manake wana kiungo muhimu sana ule afahamikaye kama Cristiano Ronaldo. Kwa haraka haraka, Andenga wa Odinga, pale ulipo, kwa haraka haraka sana, ubashiri wako hapa KAA Gent VfL Wolfsburg, Mjerumani, mabao mangapi?
Nafikiri nitampa Mjerumani hapo, Wajerumani Wolfsburg, manake hawa vijana wa Ubelgiji bado nafikiri uzoefu ule bado hautoshi.
Mabao mangapi?
VfL Wolfsburg nafikiri kwa mtazamo wangu nitaupa ubashiri wangu ni kwamba watashinda hiyo mechi. Lakini nafikiri mechi ambayo itakuwa kizaazaa ni kati ya Roma na Real Madrid, ukizingatia kwamba nahodha ambaye miaka 37 hivi sasa Francesco Totti ameongezwa mkandarasi wa mwaka mmoja. Wanasema asistaafu bado anamhitaji. Kwa hivyo nafikiri pia ni motisha kwa timu yake. Nafikiri wana ile ari ya kucheza, lakini ukiniuliza mimi mechi hii bado nitapatia vijana wa Zidane.
Andenga ukipata dakika moja uchukua dakika 10. Steve Mutua anasema Steve Mutua huyu anasema sijautilia maanani sana mchezo huu wa unyanyuaji uzani.
Zilikuwa sekunde 30 hizo.
Mimi nikienda gym niko sawa nilivyosema hapo awali. Joyce Joy anasema unahitaji special diet na uchumi wajua tena ni mbaya. Joyce huyo. Ni Silas at Silas Mtita anasema mimi hata sijui kama mchezo huu upo nchini sababu sijawahi ona chama ama shirikisho lolote likipigania kuwepo. Jacob Maoncha, unyanyuaji uzani ni mchezo mzuri sana ila ni serikali yetu haijatilia maanani sana mchezo huu. Ni Jacob Maoncha huyo. Kwa haraka haraka nani huyu? Steven mwanahabari mwenza huyu ni mhariri wa Umbea hapa katika makala ya Zilizala Viwanjani. Steven Mkangai at S Mkangai anasema kipindi kizuri kaka, nashukuru Mkangai. Hawa kina dada naomba kujua wana uzani kilogramu ngapi? Steve Mkangai angependa kujua je, kilograms ngapi? Sijui kama anataka kuwabeba baada ya makala ama
Yangu ni 60.
60.
74.
Steve Mkangai 60 74.
74.
Steve Mkangai umepata. Naam, je, kuna shirikisho la mchezo huu hapa nchini?
Iko. Iko.
Mbona halijasikika? Halisikiki toto. Angalau tunajua kuna FKF, kana kwamba kulikuwa na malumbano, timu ya taifa Harambee Stars inasuasua, lakini bado kuna FKF.
Na madeni chungu mzima.
Weightlifting hatujui kama kuna shirikisho bwana. Afisi ziko wapi?
Shirikisho. Afisi ziko Pangani, Steel City. Ah. Lakini sasa tunajaribu isikike,
Sema tu kwamba hawajawajibika, au sio?
hawajajibika.
Pengine ombi lako kwa wadau, Wizara ya Michezo, hilo hilo shirikisho na wafadhili, pengine ombi lako ni lipi?
Ombi langu ni kwamba wanafaa, tunaomba watu wawajibike kwa huu mchezo, maanake ni mchezo upo mzuri na una watu, lakini sasa wafadhili wametutupa mbali, wametupiga teke. Tuomba warudi haki watuangalie huu mchezo wetu uende mbali.
Kwa haraka haraka, Sharif Ayub anasema kuna tofauti gani kati ya weightlifting na bodybuilding? Bodybuilding ni kujenga misuli, maana kuna
Ni kujenga misuli,
Misuli na
utunishaji ule wa misuli. Weightlifting ni
kunyanyua
ushasema
Nyanyuaji ule
uzani wa
unyanyuaji uzani ndio
uzani.
uzani.
Naam.
weightlifting, maanake si ndio?
na aha.
Kwa haraka haraka kabisa, kwa haraka haraka. Je, wasia wako pengine kwa kina dada ambao wanakutazama ambao pengine ungependa wajiunge na mchezo ambao wanaogopa?
Ningependa kuambia nyumbani kwamba hata wakijiunga na huu mchezo si ati watakuwa na misuli, si hivyo. Wanafaa wafanye research yao, wajue kuwa unyanyuaji wa uzani si misuli tu peke yake, pia inaweza wasaidia kimaisha, vitu kama hizo.
Naam. Andenga Odinga, kwa haraka haraka, kwa haraka haraka kabisa, kuna siku kama 5, kuna serikali za ugatuzi kwa sasa.
Naam. Sekunde ngapi? 10. Naam.
Je, wasia wako kwa magavana, maana zile serikali ndogo, wasia wako?
Serikali ndogo lazima ziajibike, lakini kumbuka kuna nyapara mkubwa ambaye ni serikali kuu ambayo katika wizara ya michezo inaongozwa na Hassan Wario.
Naam.
Kidogo amezembea kazini, anlala, anafaa mke.
La mwisho.
Mchezo huu pengine kuna mashindano ambayo mmejiandaa yajayo?
Naam.
Yapo
Naam.
Mmesema wiki ijayo kuna mashindano gani?
wiki ijayo tarehe 27
Jumamosi.
Wapi?
Jumamosi, Pangani Steel City, opposite police
Wapi?
Police Station.
station.
Pangani Police Station.
Ni shindano la nini hili?
Sasa hii ni Olympic qualifiers, shindano la kwanza, tuko na ingine ya pili, alafu hivi sasa tutaenda Cameroon kujiunga katika Olympic sasa qualifiers ya Africa yote ya.
Kwa hivyo wale ambao watashiriki wataenda Cameroon, eh?
Wakishinda.
Wakishinda wataenda Cameroon, ambapo Cameroon
Ndivyo. Sasa kutoka Cameroon tuenda Rio.
Pengine tueleza washindi wangapi?
Sasa hapo inategemea na serikali.
Kwanza, wawili, watatu ama?
Sasa hii tuweza sema watano, kesho tuamka tuambiwa ni watatu.
Tuambiwa watatu sasa.
So yeah.
Mimi natakia kila laheri, na katika makala ya Zilizala Viwanjani sisi watatulia maanani michezo yote, si soka tu, raga, riadha.
Asante.
Mpenzi mtazamaji, sina la ziada manake naambiwa mwanahabari mwenza Zubeda Komi anajiandaa kwa makala yake muro kabisa ya jukwaa la KTN. Hivyo basi sina la ziada ila kufunganya vilivyo vyangu, simu yangu, na niwaage pia, niwashukuru pia wageni wangu ambao wamekuja studioni. Akoth ni mvua eh? Okoth, kunradhi, wajua tena sisi ni watu wa pwani bwana. Andenga Odinga, Esther nani?
Njue Esther. Esther Njue.
Asante sana, taalika tena wakati mwingine tuchambue zaidi mchezo huu wa
Haya, tumeshukuru.
Tumeshukuru sana.
unyanyuaji uzani. Mpenzi mtazamaji, tupatane hapa hapa kwa makala mengine ya Zilizala Viwanjani, maanake kesho pia ni siku, au sio? Usicheze mbali.